Akizungumza na waathirika wa kampuni hiyo walioandamana hadi kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kanda ya kaskazini Amos Makalla, amesema walishakubaliana katika kikao cha pamoja kilichoshirikisha wakuu wa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara kuwa lazima mwekezaji azingatie sheria na taratibu za kazi na sio kuikanyaga sheria ya nchi.
Kwamba haya ndio ya kusimamia ya serikali. Hatuna serikali mbili. Huu ndio ulikuwa uamuzi wa serikali. Tulikuja na viongozi wa Wizara ya Nishati na Madini akiwemo naibu katibu mkuu, na katibu mkuu amethibitisha kwa kuandika haya. Na hata waziri katika kipindi alichokuwa anahojiwa amepongeza sana kamati ya ulinzi na usalama mikoa mitatu kwa kazi walioshughulikia.
Wakielezea changamoto zilizopita katika mgodi huo na jinsi wanavyokabiliana nazo, baadhi ya waathirika wa mgodi huo unaoendeshwa na wageni kwa kushirikiana na wazawa walioingia ubia na serikali wamesema hawamtaki mwekezaji huyo kwa sababu anajali maslahi yake na kuwafukuza wafanyakazi ambao wanadai haki zao za msingi ikiwemo mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF pamoja na mishahara yao ya miezi kadhaa.
Utujibie ya kwamba kampuni ina sauti gani kiasi kana kwamba haiwezi kusikiliza serikali. Ndio maana hata mmoja wetu aliriki kusema kama yuko papa aliyoko huku ndani, tunaomba mtumbueni, kwa sababu ndio tu haki itapatikana hapa hivi. Ajira ya watu wengi.
Kufuatia hatua hiyo, mwekezaji wa mgodi huo Tanzanite Faisal Chabai amekiri kuwafukuza kazi wafanyakazi zaidi ya 200 na kudai kuwa walikiuka wao sheria za kazi kwa kuweka migomo wakidai stahiki zao, hatua ambayo ni ukiukwaji wa sheria za kazi kwa sababu madai yana taratibu zake za kuyadai na sio kugoma kufanya kazi.
Baada wao kukiuka utaratibu wa kazi tukawasimamisha. Kwa hiyo nia yetu sisi ya kuwasimamisha ni uvunjifu wa utaratibu. Walishindwa kufuata utaratibu wa kazi.
Ni jitihada ambazo zinafanywa na viongozi wa serikali katika kuhakikisha kwamba wanadhibiti migogoro baina ya wafanyakazi na uongozi. Kutoka hapa katika wilaya ya Simanjiro iliyopo katika mkoa huu wa Manyara, ni William Mgazija, ITV.